Ni Front Page Recap. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika mwelekeo mpya sekta ya mama na babalishe, Dr. Samia asukuma urasimishaji wake na nishati safi. Habari ukurasa wa pili, sanjani na habari picha ikimwonyesha akiwa amevalia mavazi ya mamalishe baada ya kugawa mitungi ya gesi katika kituo cha JNICC jijini Dar es Salaam. Ujumbe wa mtandao wa viongozi wanawake Afrika wamfikia Dr. Migiro. EWURA yahamasisha ujenzi wa vituo vijijini. CNG wiki ya nishati Dodoma. Soma ndani, asilimia 30 ya manunuzi ya umma yatajwa kuinua watu wenye ulemavu. Na upande wa juu Taifa Tanzania limeandika PBPA yatumia mfumo wa SCADA kudhibiti upotevu wa mafuta. Na kwenye michezo, Depu arejea, Yanga yampa mpango maalum kabla ya Kariakoo Derby. Habari ni katika ukurasa wa 16. Mwananchi Tanzania limeandika ripoti ya Jaji Chande kugusa maeneo haya. Mwenyekiti abainisha sura yake itakavyokuwa, aeleza mambo ambayo wameagusia na ambayo hawatagusa, kuwasilishwa kesho kwa rais. Tume imejikita katika kutafuta hoja na si kusema nani kakosea nini. Hayo si mamlaka yetu kwenda kwenye jinai ama madai, hivyo hatusemi mwenye jinai wala madai. Sisi tunasema watu wamedhurika kwa namna gani, kwa nini na wapi, lakini hatumshutumu yule ambaye amedhuru. Jaji Othman Chande ndiye ambaye amesema hayo. Jinsi Sinza mpya itakavyokuwa, wataalamu mipango miji waanika mipango na aina ya ujenzi kulingana na kila eneo, waeleza kinachotakiwa kwa wakazi wenyewe bado wanadukuduku. Mchumi ataja manufaa ya mradi. Habari ni katika ukurasa wa 6. Haki amani inavyopasua kichwa ni katika ukurasa wa 14. Samia ataka maboresho kwa mamalishe. Upande wa juu Mwananchi limeandika uzembe kwenye ujenzi Kariakoo ni kosa kisheria. Habari ukurasa wa 3. D Maige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi. Ukihitaji pensi, suruali, traki zote zinapatikana, lakini pia wana shati, fulana na koti za jinzi, kofia, miwani pamoja na viatu na bracelet pia zinapatikana. Bei zao ni rafiki sana. Nambari zao za simu ni 0695614753. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni vitendo, limeandika mtaka atajwa kiti cha Migiro, panga la vigogo CCM la nukia UVCCM, UWT wazazi pumzi imekata. Soma ukurasa wa pili. Macho masikio kwa Jaji Chande ni kichwa cha habari kingine, lakini Ado Shaibu avuruga bunge ni katika ukurasa wa 3. DP World yalia na barabara ni kutokana na mafanikio bandari Dar es Salaam, habari ukurasa wa 6. Upande wa juu Raia Mwema limeandika Tanzania shauriwa kuandaa mikataba, makala suluhu maridhiano si kupata yote, na michezo Simbu atwaa medali ya fedha Boston Marathon. Gazeti Uhuru ukweli daima, kichwa cha habari kikubwa sitawaangusha ni kauli ya Rais Samia kwa mamalishe. Habari ukurasa wa pili. Spika Zungu ambana mbavu mbunge Ado, Dr. Nchimbi amiminia sifa Askofu Mfumbusa, na ripoti ya Jaji Chande yaiva. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Upande wa juu gazeti Uhuru limeandika Mwigulu kufungua mkutano wa ALAT na hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ipo katika ukurasa wa 7 mpaka ukurasa wa 14. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu, ukihitaji vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Kuna sendro za aina tofauti, kubazi zipo pia, gambut, njumu, mokasin, pia kuna yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Jamvi la Habari limeandika upotoshaji, ripoti ya Jaji Chande, hatujatuma mwanasiasa atusemee. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Kasulu kunufaika na bilioni 10.87 kupitia TACTIC. PURA yapongezwa usimamizi uchimbaji visima vya gesi. Rais Samia aweka mwelekeo mpya urasimishaji sekta ya baba na mamalishe. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia, amani ni hazina yetu kiuchumi, kijamii, asema hakuna amani hakuna kujenga uchumi, akumbusha siku tatu ambazo hakukuwa na kitchen party, hakukuwa na mkusanyiko kwenye baa na hakukuwa na chochote. Ukurasa wa 4. Tume ya uchunguzi Matukio Oktoba 29, sasa mguu sawa. Tanzania Afrexim Bank za jadili SGR AMCE na uagizaji wa mafuta. Nchimbi, taifa litakumbuka mchango wa Askofu Bernardin, ni katika ukurasa wa 4. Hatari ya kutapika sana, mtazamo wa kisayansi, katika ukurasa wa 11 upande wa juu wa gazeti Majira. Marekani ya kaza msimamo dhidi ya Iran, serikali kuendelea kulinda haki za mama baba lishe Samia, na Mwenge wa Uhuru wakagua miradi ya bilioni 2.5. Mwenge wa Uhuru utakuwa katika halmashauri ya mji wa Rufiji siku ya tarehe 26, ambapo utapokelewa katika shule ya msingi ya Umwe, utakwenda katika mradi wa vijana Kaunda, shule ya msingi Azimio, shule ya sekondari Bwawani, kituo cha afya cha Umwe, chuo cha FDC, ranchi ndogo Chumbi C, lakini mradi wa barabara Chumbi pamoja na mradi wa maji Ndundu Tawa. Na mkesha wa Mwenge utakuwa ni katika uwanja wa Ujamaa. Mwenge wa Uhuru 2026, Tanzania ni yetu sote, tushikamane pamoja kuleta maendeleo. Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia afungua kongamano mama na baba lishe, atoa maagizo matano kuinua ustawi wao. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. ZFCC kupitia mikataba kandamizi inayonufaisha matajiri, habari ukurasa wa tatu. Zanzibar Italia zaweka mikakati kuimarisha utalii. Xi Jinping mwanamfalme Saudia wajadili uchumi wa kimataifa mlango wa Hormuz. Mama Mariam aipongeza MZF kusaidia huduma za kijamii. Na upande wa juu, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wazee Hemed. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Vodacom Tanzania wamekusogezea rauta za internet ambapo battery capacity zake ni 4000, unaweza kuunganisha mpaka watumiaji 32, range yake ni mita 100, ina uwezo wa 5G, lakini pia spidi yake ni 300. Kama unahitaji unaweza kupiga simu kupitia namba 0768 43 28 64. Mwanaspoti limeandika kiungo amtibua Pedro afanya kikao ghafla Zanzibar. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Matatu ya mbeba Barca, kocha huyo kutoka Afrika Kusini aliwasili Disemba 2025 wakati msimu ukiendelea. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Muungano Cup leo Jumatano ni KVZ dhidi ya Azam FC saa 1 na dakika 15. Vita ya kushuka EPL, Wolves ikiaga na aliyezima ulingoni amkataa Mayweather ni katika ukurasa wa 20, ni katika ukurasa wa 11. Na posho na maisha ya muziki wa dansi, kiwango cha malipo hutofautiana kwa kiasi kikubwa katika bendi, na habari zaidi ni katika ukurasa wa 8. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.